Unatazama Kalungwa TV Digital. Asante.
Miongoni mwa vitu ambavyo utakapofika nchini Tanzania huwezi kuvikosa ni asili ya nchi ambayo inaongozwa na vinyago pamoja na mavazi. So nimepata bahati ya kutembelea kwenye banda ambalo lina michongo aka tingatinga wenyewe wanaviita. So mimi nitakwenda kupiga story na dada atuelezee namna gani michongo hii ambavyo imependezesha kwenye meza yake hapa kwenye viwanja vya Zainab Telack. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Mariam, tuambie hii michongo yote ni asili ya Tanzania na mbao za Tanzania?
Ndiyo, ni asili ya Kitanzania na ni miti yetu pia.
Tuelezee kama hiki ni nini?
Hii ni familia ya Yesu.
Familia?
Tumejenga ni muundo wa familia ya Yesu. Huyu ndo Yesu, hawa ndo wazee wake. Kwa ni familia ya Yesu.
Oh. Kuna changamoto zipi ambazo mnazipata katika kuchonga hii michongo?
Changamoto zipo nyingi kama miti kupatikana kwa shida, mambo ni mengi kiukweli. Ila tunamshukuru Mungu, Watanzania wetu wanatuunga mkono mpaka hapa tulipofikia, tunamshukuru Mungu.
Kwenye maadhimisho haya ya teknolojia, biashara na madini, nyinyi kama wachonga vinyago imewasaidia nini au imewapushi nini katika biashara zenu za vinyago vya asili?
Imetupushi vitu vingi kutokana na uchumi wetu. Mambo ni mengi yametusaidia, tunamshukuru Mungu. Mfano kama maonyesho haya, watu wengi hawajui hivyo vinyago.
Unaweza kutuelezea vinyago vya mbele hapa nimeviona samahani, lakini njoo utuelezee hivi vinyago vya mbele, sijavielewa hasa hivi vilikuwa na maana gani?
Hii ni mask.
Ni?
Hii ni maski.
Kwa Kiswahili ni nini?
Yaani ni sijui nikwambie Kiswahili.
Vinyago.
Ni kinyago. Kwa Kiingereza tunaita maski. Ni pambo la ndani ukutani, inakaa vizuri. Kwa ndo ni maana yake hiyo. Ni wanyama lakini pia.
Hivi vyombo ninavyoviona hapa vinaweza vikatumika kwa matumizi ya kawaida ya binadamu?
Hii ni chupa ya chai au ni jagi ya chai. Inatumika pia. Kuna vikombe, kuna sukari. Hii pia ni dude ya sukari, unawekea sukari. Inatumika, kila kitu hapa kinatumika. Kuna glasi za wine zinatumika, kuna hizo glasi za wine pia zinatumika.
Watanzania wengi sio watamaduni wa kuweka vitu vya asili ndani kama mapambo, badala yake tunaenda na vitu vya nje. Unawashauri nini juu ya vitu vizuri kama hivi?
Kiukweli watu wengi sasa hivi wameelimika, tunashukuru Mungu. Watu wanapamba kiasili, wanaweka mambo ya culture kiasili, mambo ya natural. Tunashukuru Mungu kwa hilo, wameelimika kiukweli.
Neno moja kwa mtu ambaye yupo nyumbani hajaweza kufika katika viwanja vya Zainab Telack, anakosa nini?
Anakosa vitu vizuri. Naomba akaribie sana kwenye maonyesho yetu, agundue vitu vingi. Kuna cheni, kuna matisheti kama hivyo, vinyago, vitu ni vingi.
Asante sana.
Nayo.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimenishangaza ni kukutana na kinyago chenye familia ya Yesu. Mimi najua huko kwenu hamna. Cha msingi fanya kufika katika viwanja vya Zainab Telack. Bado muda upo, wakati upo, kiingilio ni bure. Hii inakwenda mpaka tarehe 1 mwezi wa 8 ndipo ambapo kilele kitafanyika. Bado niko na wewe katika kutembeza kwenye mabanda yote ambayo yanapatikana katika viwanja hivi vya Zainab Telack. Mimi ni Kababa, behind camera yupo Duye Special.
Unatazama Kalungwa TV Digital. Asante.